Nitwale karibu kwenye yangu na Kigi Makasi. Kigi, poleni kwa mchezo.
Tunashukuru.
Bahati mbaya haikuwa nzuri leo kwenu, mmepoteza idadi kubwa mabao. Mchezo wa mwisho mlionyesha ushindani mzuri dhidi ya Fountain Gate. Unadhani Yanga walikuwa bora kwenye eneo gani ambalo lilifanya mkashindwa kupata matokeo?
Nafikiri kwanza tunamshukuru Mungu. Tumecheza na timu kubwa. Unajua timu kubwa unapocheza nazo lazima mtumie akili nyingi sana. Unatakiwa utumie akili kubwa sana maana wanatumia nafasi. Mnapokosea wanatumia. Ni makosa yetu wenyewe wametumia. Sometimes unaona tuna mpira tunakosea wenyewe. Nadhani tumecheza na timu kubwa.
Mmepata ile test ya ligi kuu na imeongeza hamu kuelekea kwenye championship kutafuta nafasi ya kuja kucheza ligi kuu katika mchezo wa leo.
Ya, hiki ndio kipimo kikubwa. Ili uweze kucheza ligi kuu lazima ucheze na watu kama hawa. Nadhani tumejifunza, tunapambana daraja la kwanza ili tuweze kupanda ligi kuu, tutakutana nao tena.
Unadhani wapi nyinyi mlifeli leo?
Nafikiri ni experience tu, experience. Unajua unapocheza timu kubwa sisi wengi bado wanajifunza, bado ni vijana wanakuja. Kwa hiyo ni experience ndio imesababisha yote haya.
Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu unacheza against Yanga, timu ambayo ulitumikia kwa muda mrefu miaka ya nyuma?
Mimi ni mchezaji kila unapokutana mechi unafurahi kucheza. Ni vizuri kucheza na timu kubwa kama hizi, tunazidi kujifunza mambo mengi. Hilo ndio kubwa.
Unaambia nini wana Stand?
Wana stand hii hapa FA ilikuwa sio malengo yetu sana kihivyo. Malengo yetu ni championship. Tuna mechi 4, natakiwa tushinde zote ili tuweze kupanda ligi kuu. Nadhani wawe na umoja, tushirikiane katika mechi hizo baki, tuweze kushinda, tupande ligi kuu.
Kwa nini unasema FA haikuwa malengo yenu?
Tuna mashindano mawili lakini tulilolipa kipaumbele zaidi ni championship. Hii CRDB imekuja. Kwa hiyo imekuja, tumefika hatua hii, tunashukuru Mungu kwa hatua hii.
Naamini hamna deni kwa wana Stand.
Kwa hatua hii tuliofikia tumefika pakubwa. Kuna timu za ligi kuu zimetolewa hazijafika robo finali, sio? Lakini sisi tumefika. Kwa hiyo huu ni ushindi kwetu.
Unaahidi wa Tanzania mwakani tunakuwa nini NBC Premier League?
Kwa uwezo wa Mungu tutakuja NBC.
Sawa, shukrani.
Haina noma.
Yes, of course, mimi nitoa karibu kwenye mahojiano yangu na afisa habari wa klabu ya Fountain. Ameshuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Stand nusu finali ya 4 katika kombe la CRDB, robo finali kuelekea nusu finali. Mbuzi, tuko vizuri?
Tuko vizuri?
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Umepata nafasi ya kuwashuhudia wananchi Young Africans wakiwaadhibu Stand idadi kubwa ya mabao. Kuna namna moja ama nyingine ilikuwa inakutisha, maana Jumatatu ni mchezo wenu dhidi ya Young Africans.
Unajua nimeutizama mchezo na Yanga wamecheza na timu ambayo ilikuwa ina malengo mengine tofauti. Unajua Stein ni miongoni mwa timu ambazo zinapambana, huenda zikapanda daraja msimu ujao. Kwa hiyo huwezi ukategemea wakajitoa zaidi kwenye huu mchezo wa leo kutafuta kusonga kwenda hatua inayofuata, kwa sababu sio target yao. Target ya Stein leo ama target ya Stein sasa hivi ukimuuliza kiongozi yoyote ni kupanda kwenda ligi kuu. Kwa hiyo ni kama wameipiga maiti, wameipiga nyoka ambaye amekufa. Kwa hiyo sio kitu ambacho kimenishtua, na wamecheza mpira wa kawaida, na kama wakicheza hivi dhidi yetu pale Babati, basi zahama itakuwa ni kubwa sana.
Stand wale watu nyinyi na wameenda kuwakutana Young Africans. Kuna namna yoyote uliona ushindani ambao Stand walikuonyesheni kwenu?
Kwetu Stein walikaza sana. Unajua ndio maana nashangaa kwetu walikaza sana, yani tofauti na ambavyo wamecheza leo. Kwa hiyo sijui labda pengine kocha Masudi alikuwa ametoka Fountain, kwa hiyo anataka kutuonyesha kwamba mimi naweza nikawafunga, lakini leo wamecheza kawaida sana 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 sana. Labda kwa sababu ndio hivyo ambavyo nimesema target yao wao ni kupanda kwenda ligi kuu, lakini hapa ni kama walikuwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo sisi hatujashtuka, na kama hatujashtuka maana yake bado kazi iko pale pale, wakija Babati nyumbani.
Shemeji leo amefunga 4 hapa. Chama kwenye kiwango bora. Ni kama umetuma salamu bao 8 kama wana Babati tunakuja huko Mbuzi na Fountain yako.
Hali ya wote utawakataa. Tanzanite kwa raha haimjui Aziz Ki, Tanzanite kwa raha haimjui Shemeji, Tanzanite kwa raha haimjui Chama, Tanzanite kwa raha haimjui Pacome. Tanzanite kwa raha inamjua Edgar William, Salumu Kiimbwa, John Nobo, Sadiki Saidi Ramazani pamoja na wachezaji wengine wote wa timu yetu. Kwa hiyo hicho ambacho wamekifanya hapa na kuthibitishia hali, hawataweza kukifanya wakiwa nyumbani Babati kabisa kabisa. Pale ni sehemu nyingine hali. Babati ama Tanzanite kwa raha ni eneo lingine kabisa la utofauti. Sana sana sana. Sana utawakataa ambao wamecheza wale wameshinda sijui nani. Utawakataa pindi wanapocheza na sisi.
Mwana Kariakoo mmoja amekuja pale akalazimishwa sare. Huyu mnahitaji alama 3 ama pia hata sare kwani itakuwa nzuri?
Hali hatupo kwenye hali nzuri. Nakwambia hatupo kwenye hali nzuri. Sisi hakuna habari nyingine yoyote ambayo tunaitazama sasa hivi zaidi ya kupata alama tatu.
Hakuna habari nyingine, habari sijui ya sare, sijui ni nini nini. Sisi tunahitaji tu kushinda kwenye huo mchezo.
Wewe umefurahi hujafurahi?
Kamdomo, kamdomo.
Ushindi mwembamba hujafurahi?
Sasa nyinyi mmecheza na timu ambayo target yake ni kupanda ligi kuu.
Wewe tatizo lako kamdomo.
Wewe umecheza naye au sio huyu?
Achaga mpira uchezo, wewe tatizo lako kamdomo.
Uje Babati.
Kufanya nini?
Uje Babati.
Baba yake kaja mkubwa na dada yake wote wamekupiga.
Nani kanipiga? Nani kanipiga Babati?
Kwanza pole kwa mechi za
Mkubwa yupi kwani?
Wewe.
mwisho za Singida hizi.
Alhamdulillah sasa hivi uweki tena.
Wewe Singida Yanga.
Wewe alhamdulillah wewe.
Anakwambia pole kwa matokeo ya mwisho.
Unajua hawa
Ah, utaharibu, utajing'ata.
subiri basi kwanza Ibra.
Basi, twende.
Unajua Kibwana, mimi nataka nimhakikishie hiki kilichotokea hapa hakiwezi kikatokea Babati.
Kwamba haichi ni ushindi mwembamba.
Kwa sababu mmecheza na timu ambayo target yake ni kupanda ligi kuu kaka.
Ndio maana tunasema ni ushindi mwembamba.
Hapa ni kama kuja kufanya mazoezi tu. Na mimi
Tunaenda kucheza na timu ambayo target yake kubaki.
Wewe kwa hiyo wewe utafungwa ngapi?
hawezi kutufunga.
Kwa hiyo wewe utafungwa, yaani wewe utafungwa ngapi?
Yanga anaweza kumfunga Fountain Gate akiwa Babati. Kabisa kabisa. Hawezi, hana uwezo huo. Kabisa.
Huu tatizo lake mdomo.
Wewe sema.
Utavaa jezi yetu.
Wewe kinachokusumbuaga huu mdomo.
Sawa, hamna shida.
Akifungwa na Yanga atavaa jezi yetu.
Nitavaa jezi na nitasimama geti kula kutoka mashabiki pale. Kila mmoja nipiga kibao kimoja kama Yanga akishinda.
Eh bana, wewe vaa jezi tu. Yao mambo ya vibao tunakusamehe.
Yaani natoa ofa.
Kamdomo.
Kibwana
Bwana huyu avae jezi.
Wewe tatizo lako kamdomo.
anatoa ofa. Natoa ofa. Natoa ofa.
Kamdomo. Wewe si utavaa jezi.
Yanga sawa, Yanga akishinda nitavaa tena fulu.
Sisi tutakuvalisha jezi. Sisi tutamvalisha jezi. Hata kuvalisha jezi tu juu.
Fulu.
Tutakuvalisha jezi juu.
Yaani njoo nazo fulu. Na tukubaliane nikikufunga na wewe unavaa jezi yetu na viatu.
Mimi nitavaa jezi yenu. Na viatu.
Unabaki Babati siku tatu.
Vyovyote na nitakaa hapa siku mbili. Mnitafute kabisa na mke wa pili.
Limeisha hilo. Limeisha hilo. Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo itakayokuwa kule. Yanga haiwezi kutufunga.
Hali ya kikosi ikoje Babati, kwa sababu mchezo unaofuata ni mchezo mkubwa, lakini mmepoteza michezo mitatu mtawaliwa.
Hali ya kikosi iko vizuri. Unajua tumeongeza nguvu kidogo kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa na sisi hatutishwi na historia. Hatutishwi na kilichotokea kwenye mechi iliyopita. Unajua Dar es Salaam na Babati ni sehemu mbili tofauti. Kama ambavyo nimesema, sisi hatuko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo lazima tupambane kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye huo mchezo. Na ndio malengo yetu. Na haya malengo hali yatatimia. Yatatimia kabisa 100%. Haya malengo yatatimia.
Lakini mbuzi, nyewe mmesema mpo kwenye hali mbaya, lakini Young Africans nao wapo kwenye mbio za kutaka ubingwa. Kama unafahamu kuna
Hiyo ndio siku ya kutibua shughuli. Hiyo siku ni siku ya
Jumatatu hiyo.
kutibua shughuli. Alafu Jumatatu tazama mechi zote ambazo tumecheza Jumatatu. Hatujawahi kupoteza kaka. Tumeshinda mechi zote hizo. Hizo siku za Jumatatu ndio siku mbaya sana kwa wapinzani.
Watu Jumapili wanamtizama mnyama, Jumatatu wanatizama Fountain.
Kwa sababu Jumapili ni shughuli ya kitaifa itafanyika Zanzibar, alafu shughuli nyingine ya kitaifa itafanyika wapi? Babati. Yaani taifa likishatazama mechi ya kitaifa Zanzibar, alafu watatazama mechi nyingine ya kitaifa Babati. Kwa sababu ya mechi ya kitaifa kwa sababu gani? Sisi tunavuruga mipango kaka.
Mipango ipi?
Sasa umesema tuko kwenye mbio za ubingwa. Sisi tukimpiga sasa kuna ubingwa tena hapo.
Isa, performance ya timu yenu sasa hivi imekuwa ni kama vile tia maji tia maji, mpaka kukawa kuna taarifa za huenda mkaachana na mwalimu wenu ambaye kwa sasa hivi yupo.
Tui tunalitia
Kipi inakufanya wewe ujiamini kwamba mnaweza mkawasimamisha kwenye mbio za ubingwa?
kwa sababu tumebakiza mechi chache sana. Kwa hiyo mechi zote chache ambazo zimebaki ni kama fainali kwetu. Na ndio maana kila anayekuja mbele tunahitaji kufanya vizuri mbele yake. Na kufanya vizuri sio kupata alama moja, ni kupata alama zote tatu. Na hilo litawezekana. Uzuri wao habari zetu wanazo na wanajua wanakwenda Babati kucheza na Fountain Gate namna gani. Wanakwenda kucheza na Fountain Gate inakuwa inacheza cheza vipi ikiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Wao wanaamini sio kama wale wengine.
Wale ni wale si pacha. Unajua pacha wana tabia za kufanana. Lakini sasa huyu tunataka tumuonyeshe kwamba yule tulimkosa kosa. Kwa hiyo wewe tutakupata awamu hii.
Mechi ya kwanza ilipoteza kwa idadi kubwa mabao 5, ukasema sio ajabu nyewe kufungwa bao 5 kwa sababu kuna timu kubwa hapa na imepoteza bao 5. Unawaahidi nini wana Babati na unawaonya nini Young Africans?
Kwanza Babati wana matumaini makubwa sana ya kufanya vizuri, sisi kama timu yao kufanya vizuri kwenye huo mchezo. Ahadi ambayo nawaahidi hatutawaangusha. Hatutawaangusha. Kama tulishindwa kupata alama tatu kwenye mechi kubwa iliyopita, basi hii ndiyo mechi ambayo sisi tutapata alama tatu. Na Yanga wanafungika. Si mmeona pale mtu sikafungwa ile goli pale, goli zuri tu. Ndio hivyo tu stand, ndio hivyo kwa target yao sio kwenda sijui finali ya wapi. Target yao ni kupanda ligi kuu. Kwa hapa kama walikuwa wanafanya lieso tu, mzee wangu Masudi Juma kama alikuwa anafanya lieso tu. Kwa sisi hiki ambacho haya goli ile ambayo amefungwa Diarra lile yanakaa 4 5.
Bahati hapo.
Babati manne matano anafika. Kwa sababu Kiimbwa ya halali anaota tu kwamba Yanga anakuja lini. Edgar William anapanda vilima tu. Anatengeneza pumzi. Kwa makosa wanaofanya. Tuombeni tu uzima jamani.
Bwana, Yanga wao walikuwa wanaamini mechi na Azam ndio mechi yao ambayo chafu zaidi iliyokuwa imekuwa mbele yao baada ya kupasuana na Tabora, wakampasua Azam wakiamini mechi ngumu wamemaliza.
Wamemaliza ligi.
Kwa hiyo sasa hivi ni mserereko. Wewe unawatishia nyau Simba, mnyama mkali unamtishia nyau Yanga.
Imani yao imewadanganya, na kama wanaendelea kuamini hivyo basi watakutana na kitu kibaya mno. Yaani maumivu ambayo watayapata yatakuwa ni maradufu ya yale ambayo watayapata wakiamini kwamba wanakwenda kukutana na timu ngumu. Bado wana mechi ngumu dhidi ya Fountain Gate, hasa wakiwa Tanzanite kwa raha. Bado hawajamaliza. Bado wana shughuli ya kuprove watu kama wao ni timu kubwa ambayo inaweza kupata matokeo kwenye uwanja wote. Lakini si kwetu sisi. Timu bora zote zinakuwaga bora kama zijacheza na Fountain. Yaani ukija kwa raha ukishinda, ukisema kwamba mimi ni timu bora, basi tutasema kweli wewe ni timu bora. Lakini huwezi kusema timu bora unakwenda kumfunga Fountain Gate wakati bado hujafika Babati. Unajidanganya. Yanga bado ana mechi ngumu mbele yetu sisi Fountain Gate, na itakuwa mechi ngumu kweli ile kapitani. Mechi ngumu kweli, sio kidogo.
Simba sio bora.